Jeshi la wanamaji la Marekani limetoa video ya kile ilichokiita maingiliano yasiyo salama kwenye mlango wa bahari wa Taiwan, ambapo meli ya kivita ya China ilivuka eneo nyeti la Marekani kwenye mpaka wa bahari, tukio ambalo linajiri wakati mafungamano baina ya pande mbili yakizidi kuzorota. Hawa Bihoga anaangalia hali jumla ya mambo katika eneo hilo la Pasifiki.
Maingiliano hayo yanafanyika wakati nchi hizo mbili zikishutumiana kwa kutofanya mazungumzo ya kijeshi, huku kukiwa na hali ya kutoelewana kwa pande zote, kuanzia hali ya kibiashara, mzozo wa Taiwan hadi uvamizi wa Urusi nchini Ukraini na kuzua hali ya mvutano unaotishia baina ya mataifa hayo makubwa ulimwenguni. Katika video hiyo iliyotolewa na jeshi la wanamaji Marekani siku ya Jumapili, meli ya China inaonekana ikivuka njia ya Chunghon katika maji tulivu ambayo haibadili mkondo wake. Katika video hiyo, sauti ilisikika ikituma ujumbe wa redio kwa meli ya China ikionya dhidi ya majaribio ya kupunguza uhuru wa matumizi ya bahari. Hata hivyo, China imetetea hatua yake hiyo na kuishutumu Marekani kwa uchokozi, huku ikisisitiza kwamba jeshi lake la maji limechukua hatua madhubuti, salama, halali na za kitaaluma. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Wenbin, amewaambia waandishi wa habari kwamba mara zote China imekuwa ikiheshimu sheria na kanuni za matumizi ya bahari.
中方依法依规处置在后。
Hatua zinazochukuliwa na jeshi la China ni hatua muhimu za kukabiliana na chokochoko za baadhi ya nchi na ni za kuridhisha kisheria, salama na za kitaalamu.
中方一贯 尊 重各国依据 国际法享有 的航行和飞越自由。中国军 队 采取的行动是应对有 关国家挑衅的必要举措，完 全合理合法、安 全专业。
China inapinga vikali baadhi ya nchi kuleta matatizo katika mlango wa bahari wa Taiwan na inalinda kwa uthabiti mamlaka yake ya kitaifa na usalama pamoja na amani na utulivu wa kikanda.
中方坚决反对有关 国家在 南海领 域制造事端，坚决 捍卫国家主权、安全和地区和平稳定。
Msemaji wa jeshi la China Song Zhongping ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba hatua ya jeshi la wanamaji la China kuzuia ghafla meli ya Marekani ni ishara ya uwezo walionao na ujasiri wa jeshi lao. Hii ni mara ya pili katika siku za hivi karibuni kwa China na Marekani kukutana katika mazingira kama haya. Kulingana na Marekani, mnamo Mei 26 ndege ya kivita ya China ilifanya ujanja na uchokozi usio wa lazima karibu na ndege ya jeshi la Marekani kwenye bahari ya kusini ya China katika anga ya kimataifa. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan siku ya Jumapili ilizitaja hatua za China na meli za Marekani na Kanada kuwa uchokozi na kusema ni jukumu la pamoja la nchi huru na za kidemokrasia kudumisha amani na utulivu katika bahari hiyo. China inaichukulia Taiwan kama sehemu ya milki yake, madai ambayo serikali ya Taipei imekuwa ikiyapinga kwa nguvu.